Dhambi, kosa ama kile ambacho baadaye Nape Nnauye alikuja kukiita kwamba alikuwa anafanya mzaa. Nikwambie, kwa wewe unayefanya vile alivyokuwa ameongea mwanzo, fahamu kwamba mzaa wa aina ile huwa hausameheki kama alivyokuwa amefanya mzaa ule, hausameheki. Lakini pia kutumbuliwa, kuondolewa katika uwaziri kwa Nape Nnauye pamoja na January Makamba, kuna vitu kama vitatu hivi. Kabla sijakusomea maandiko yanayoonyesha ubaya wa dhambi ya aina ile, lakini kujulishe vitu kama vitatu vinne, na nimesha viongea sana huko nyuma. Cha kwanza, kuondolewa kwa Nape Nnauye na January Makamba kumeonyesha hakuna marefu yasiyo na ncha. Kumeonyesha hakuna marefu yasiyo na ncha. Lakini mbili, kumeonyesha kwamba hakuna nafasi ulio nayo utadumu nayo milele, bila kujalisha connection ulio nayo, bila kujalisha system yako ikoje. Hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna connection isiyokatika. Anyway, na watu haraka haraka mnaweza mkasema, wewe kwani hapo kuna kutenguliwa, hapo kuna mchezo tu umechezeka, wanaenda benchi mahali fulani, pengine kuna jambo wanaenda kulifanyia kazi, kuna jambo wanaenda kulifanyia kazi, alafu baadaye watarudi na kujiweka kwenye nafasi wanayoitaka. Kama kuna jambo, unajua mzaa mzaa utumbua usaa. Kama wamewekwa benchi mahali, pengine ni namba zinazoweza zikaucheza mchezo wakati fulani, ni namba za kutegemewa, ila huenda mzaa mzaa utumbua usaa, kwa maana hii kwamba wanaweza kawa Nape na January wamepima upepo wa walivyo kwenye mioyo ya watu baada ya kuondolewa kwao, na inawezekana kama ni kamzaa tu kamefanyika, basi kakawa ni mzaa mzaa unatumbua usaa, yani ikawa ni kamzaa na akakapitilizia hiyo hiyo moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu mimi kuna unabii niliwahi kuutoa na mara kadhaa nimeendelea kusisitiza kwamba Mungu awamu hii kwenye taifa hili inawezekana hata okoa kupitia vyama vya siasa, kwa njia za kisiasa. Huenda kuna kitu Mungu atakuja kufanya kwa watu ambao wamenogewa na kutesa, kuibia watu, kuumiza watu na kuona huo ndio ujanja, yani ndo kuonyesha, yani wanaishi. Kuna vijana fulani unaweza kuona kama wanajiona nchi ndio yao, yani wanaweza wakajiweka wanapopataka, kama ndio wanaorani system zote na kuziweka, kumweka wamtakae. Hey, lakini sasa kuona January Makamba na Nape Nnauye na wenyewe wanaweza hata wakawekwa benchi hata kama ni kwa muda. Hiyo mimi niendelee na ushauri wa kwamba hata kama dhambi zako zenu nyekundu kama nini, kuna mabaya fulani mmefanya nyie wengine, kwa vijana maskari, mmenogewa sana, mmenogewa sana na system hivi ilivyokaa. Nadhani ni kama imeruhusu sana kuonea, yani kama una kitengo fulani, kama system haina makali, ukionea mtu, ukitumia kitengo chako kuonea mtu, Nimeona vijana maaskari, nimeona vijana mbalimbali, maofisa mbalimbali walio kwenye maeneo mbalimbali. Yaani hata heshima kwamba huyu ni mtu mzima kwako sasa haipo. Huyu ni mchungaji. Huyu ni mchungaji kabisa, sio wale wachungaji wahuni, wachungaji njaa, wachungaji majizi. Ile heshima haipo, yani ni lugha yoyote. Yani sasa hivi kila uliye kwenye wengi wa mlio kwenye vitengo sasa hivi ni kakitengo ka kujifanyia kila unalolitaka. Hii ni kwa sababu inaonekana njia ya kubaki kwenye kitengo hako ni kushiriki ubaya fulani dhidi ya mtu. Nimewahi kutoa mfano mara kadhaa wa Job Ndugai kwamba system connection ya Job Ndugai ilikuwa ionyeshe kwamba anaweza akaacha uspika, lakini aliuacha. Halikadhalika hata wewe, kuna wengine mnaosema hapana, mimi hata kama itatokea nitolewe hapa, nitenguliwe hapa, basi wakati wa kufa utakuwa umefika. Hautakufa, nimesema mara kadhaa, hautakufa. Utashuhudia mwenyewe aina ya ubaya uliowahi kufanya na reaction za watu watakayoyasema. Kuna watu nimeambia mara kadhaa, utakuja kuiogopa jana yako, na hata kama umepiga mipigo ya aina mbalimbali, umewekeza fedha majumba Dubai, Qatar, South Africa, Kenya, popote pale, hautaviona. Mtu ni utu, mtu ni nini ulifanya juu ya watu, sio umemiliki nini. Mi nawaambia haya maneno, nawaambia mtu si uliwahi kunywa pombe baa gani, uliwahi kulala hoteli gani. Mtu ni kwa dhamira ya dhati uliwahi kufanya. Na kitu ambacho amefanikiwa sana shetani ni kwamba alimada mtu wewe uko upande wake ni mtu mwizi mwizi, malaya malaya hivi, na zinzin na vibamedi na vimalaya malaya, viigizaji vyenye vya muziki, yani ni malaya malaya hivi. Kwa bahati mbaya sana hakuna ubaya ambao shetani anakuonyesha kweli huu ubaya ni mkubwa. Ukifanya ubaya fulani anakwambia haka ni kadogo, watu wanafanya makubwa huko. Kweli hii tunalomfanyia huyu ni baya, lakini wewe kuna watu wanafanya mabaya ya kutisha, haka ni kadogo. Sasa kuna kadogo ambako baadaye ukigeuka nyuma hautatamani uwe ni wewe uliyewahi kuishi. Nimesema kutenguliwa kwa Nape Nnauye na January Makamba kunaonyesha hakuna marefu yasiyo na ncha. Mbili, hakuna system, hakuna connection ambayo, hakuna mnyororo ambao hauwezi kukatika. Tatu, nazidi kusisitiza, mlio kwenye tunafasi, mlio kwenye tunafasi, tegemea tu, inategemea na roho ya mgambo huyo, mwenyekiti wa mtaa huyo, mwenyekiti wa askari huyo, nesi huyo, afisa huyo, afisa, yani itegemee tu roho yake, itegemee tu roho yake. Lakini roho ikimtuma nifanye mabaya, kwa sasa hivi anajifanyia kwa namna navyotaka kwa watu kama kina sisi. Lakini nikwambie kijana katika Kristo Yesu, kijana katika Mungu, popote unaponisikiliza, mwanangu katika Mungu, mtu wa Mungu, nikujulishe ya kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Ako kanafasi uliko nako katumie, usishiriki hayo mabaya, hizo pesa za kwenda kuhonga, kunywea pombe jioni, kuvutia sigara, kujengea kinyumba cha laana. Usishiriki ubaya. Kama mshahara hautaweza, usitumie kanafasi uliko nako, ama kutafuta nafasi ya juu kwa kushiriki ubaya unaofanywa na mtu. Huenda huyo unayemtegemea, unayemfurahisha, unayemtenda ubaya kwa sababu yuko nyuma yako, ataondolewa yeye, utabaki wewe, na atakutoa wewe kuwa mbuzi wa kafara. Mimi niko hapa, ngoja nirudi kwenye dhambi ya Nape Nnauye ambayo baadaye aliita mzaha. Kwamba hapa palikuwa na mtu ambaye yeye alitubu, na yeye Nape ni kama aliomba radhi, alitubu, lakini Bado kuna kitu kiliendelea, na ni Mungu ni kama alimwambia nimekusamehe, ila nataka nikujulishe, hakuna dhambi inayofanywa kwa makusudi isiyo na madhara yatakayoonekana. Hakuna dhambi inayofanywa kwa makusudi isiyo na madhara ambayo hata kama Mungu amekusamehe, lakini kuna viboko fulani, kuna madhara fulani utayapata, ambayo na watu wengine watakuja kusema, watakuja kuogopa kufanya dhambi, kosa, mzaha wa aina hiyo. Ni kweli Mungu anaweza kutamkia nimekusamehe. Au hawa vijana majizi jizi hawa wauza mafuta, wauza maji hawa, wauza vitambaa, wauza upako hawa, wakakwambia tumeshasafisha nyota yako, tumesha kubariki, wewe umebarikiwa, tumeshawaua maadui zako. Ila hakuna kosa wala dhambi unayoifanya kwa makusudi ukiwa unaijua kabisa hiki ninachoenda kufanya ni kosa, ni dhambi, ambacho hautapata madhara ya wazi ambayo watu wote wataogopa kufanya kile ulichowahi kufanya, hata kama baadaye utageuka na kusema kuwa ni mzaha. Mimi nimeambia sina maana kwamba pengine hii iliyotendeka kwa Nape Nnauye na January Makamba, sina maana kwamba ni kweli ni Mungu amefanya. Kama ni Mungu amefanya it's okay, mimi sijui. Mimi sijui. Nijuaro ni moja tu. Naijua moja kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Mzaa mzaa hutumbua usaa. Hivi hivi tu. Naweza kaenda hata kama pengine ni wanawekwa benchi kwa sababu ni wachezaji wa kutegemewa. Kuna mahali watakuja kurudishwa kwenye dakika za majeruhi ili wasaidie mashambulizi. Ila ninachojua mzaa mzaa hutumbua usaa. Na pengine hii inaweza ikawa ni kipimo kwao na kwa wanaofanana nao, kwa sababu sijui kama wana wema, sijui kama wana wema kwa nyie watu wengine, ila kwa akina sisi hatujaona wema wao wote unaoizigusa jamii zetu za akina sisi. Sijui kama kuna wema ambao wanao kwa nyie watu wengine. Nazidi kusisitiza, tumia nafasi ulionayo kutendea mema, sio kulipizia kisasi tena cha mambo ambayo pengine si kana kwamba ulikosewa, au pengine ulipochukuliwa hatua fulani ni kwamba uliwajibishwa kwa sababu ya makosa yako, na baada ya wewe kupata nafasi, basi yoyote aliyejaribu kukuambia jambo kwamba hili sio zuri, wewe huyo cha moto anacho. Kwa nini alikwambia hili jambo sio zuri? Kwa nini alikuwajibisha hapa? Kama upo mtu wa aina hiyo au yoyote tu ambaye unalingia ka nafasi, kacheo, kakazi, kaajira, ama unaona kupata kacheo, kakazi fulani, nabii nijipendekeze hivi, nifanye ubaya hivi, nijibu vibaya hivi, nionyeshe sura hii na kujulisha kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha, na kuna watu ka nafasi yako utatoka kwenye nafasi hiyo haujafa, utaanza kuona mwenyewe uliokuwa unayafanya nyuma na watu watakavyokuwa wanakusema au kukuchukulia. Dhambi hiyo nianzie tu 4, Mwanzo 4:4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kaini, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Acha kibali mnachonunua kwa vijana vihuni hivi vinaitwa mitume, manabii, vinauza mafuta, maji, vinauza upako, si vinakamatisha uchawi, viganga vya kienyeji hivi vinasema vinauza kibali, tunakuombea roho ya kibali. Vihuni hivi viganga vya kienyeji hivi, hata kama Mmejazana huko, si nyie wenyewe washirikina. Mkitoka kwa hicho kikawaombea kikawasafishia nyota, mnaenda kumalizia kwa mganga fulani mahali porini. Si viganga vitupu tu mnachanganya. Nimecheka kijana mmoja ameweka mtoto mnachanganya insurance. Mnachanganya insurance za makampuni tofauti tofauti. Unakuwa na insurance ya kiganga cha kienyeji kinachoonekana kitumishi cha Mungu, kinajiita nabii, kinajiita mtume, kinajiita askofu, kinajiita mchungaji, kinajiita kuhani, viganga tu hivi. Alafu unaenda na porini mari, unaenda kuchana chana kwenye matako na kwenye shingo na maeneo mbalimbali, kona unajihakikishia insurance za makampuni tofauti tofauti. Lakini kibali kwa Mungu hakipatikani kwa kuombewa na mtu au kwenda kwa mganga kwamba uwe na roho ya wakondolee roho ya kukataliwa, wakupe roho ya kibali, roho ya kupendwa, mvuto wa mpenzi ili uolewe haraka. Kwa sababu ndo hayo hayo kinachofanyika kwa waganga huku ndo kinachofanyika kunakoitwa kwenye vikanisa hivi vya vijizi, vitapeli, vihuni hivi. Hata kama mna vibaka hapo, lakini vihuni. Kibali kwa mujibu wa Biblia ni kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kibali kwa mujibu wa Biblia ni kutenda mema, na mema ni usimfanyie mtu lile upendi wewe kufanyiwa. Usimfanyie mtu lile wewe upendi kufanyiwa. Mbili, usimwache mtu anayefanyiwa ambalo haupendi kufanyiwa. Usikae kimya ukiona mtu mwingine anafanyiwa lile ambalo haupendi kufanyiwa. Huo ndo wema hasa. Ukifanya huo hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani na wewe, inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Usipoishinda utaumia. Sasa story ilivyo hapa katikati, pengine nisome tu haraka haraka. Kaini ameshaambiwa hayo, lakini Kaini akajua nitasamehewa tu. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, iipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila nionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Lakini ukumbuke imeondolewa tu ile ambayo hata Mungu hakuitamka ya kwamba naona kwa sababu hofu ya wauaji na mnaofanya mabaya juu ya watu, hofu yenu ni kuuawa, ni kufa nyie, kupata malipizi ya mlichokifanya. Yaani Mungu hapa hajazungumzia hapo swala la Kaini, wewe kila atakayekuona atakuua, lakini haraka sana kuna lugha inasema mwizi hapendi kuibiwa. Wewe umeua, haraka sana unaanza kukimbilia kila atakayeniona ataniua. Sema hata kuua, lakini haya, hata kama unajua umesamehewa, hakuui leo, ila kuna mambo utayapitia, utakuwa mtoro kila mahali. Sasa nataka nikusomee yaliyofuata kwenye uzao wa Kaini, sababu wakati mwingine mkifanya mabaya ni kama kuna lugha nasema wabaya mnaoshiriki mabaya, vimara ya malaya vya kutupwa sana, mnao wezi, mnaopiga mipigo mikubwa kwenye serikali, kwenye mali za umma, mnaoshiriki mpango wa kuua hasa mtu aliye mwema, ni kama ndio mnaoishi siku nyingi.
Lakini ukweli mnaishi siku nyingi zenye presha kali, na ndio maana dawa hazikai mbali na nyie, na ndio maana mnakunywa sana pombe, na ndio maana wengi wenu mnazinizini ovyo, kwa sababu ni kichwa kimevurugika, ni mnatafuta refreshment, namna ya walau hey, kwa sababu laana inakutafuna. Na tunapotokea wa kuambia haya, hubiri Injili wewe, acha kupambana na maisha ya watu. Unaoua wewe ni watu, unaowatesa ni watu, unayewaonea ni watu. Maneno haya yanataka uache, usiwatendee watu vibaya. Hubiri Injili, ndo Injili sasa, na nakuua na kupoteza, kwenda zako. Kwani nitakuwa wa kwanza wewe kunipoteza? Kuna kipumbavu kimoja yani wewe unayemsema mwalimu wetu, wewe unayesema ubaya wa mwalimu wetu na kupoteza sasa hivi, pumbavu. Kwani mara ya kwanza kupoteza watu ambao wanawaambia mambo ambayo yangewasaidia? Mikono imejaa damu. Potezeni kama Mungu amewaruhusu. Nje na hapo, huenda damu mnazoweza mkawa mmeshapoteza poteza, huenda zinatosha, na kwamba inaweza ikaanza kugeuka ni nyie, malipo yaanze kuja. Sasa sisi tusife, Mungu atusamee. Upandacho utakivuna, wae kwa upanga atakufa kwa huo upanga, utaondoka nyumbani mwako. Alimwambia hiyo Daudi, na hapa utaiona kwa Kaini. Nasoma. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Huyu sio Henoko aliyemfurahisha Mungu akanyakuliwa. Henoko yule alizaliwa na Yaredi. Katika Mwanzo 5 mstari wa 18, Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Kwa hiyo huyu sio Henoko aliyezaliwa na Kaini. Kaini akamjua mkewe, akamzaa Henoko, akajenga mji, akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methusela, Methusela akamzaa Lameki. Nimetaka uvijue vizazi hapo. Sema na wewe sasa unafundisha nini hapa? Vijue kwa sababu kuna jambo naenda kukusomea. Mstari wa 23 Mwanzo 4 anasema Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti zangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kumtia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, lakini Lameki atalipiwa mara 77. Ulichokifanya, mabaya mnayoyafanya yatafanyika ni kama umesamehewa, lakini laana hiyo haitatoka kwenye familia yako. Namaliza kwa kuambia dhambi, kosa la Nape Nnauye ambalo baadaye liliita ni mzaha, haina msamaha. Dhambi ya makusudi, kufanya kosa kwa makusudi ukijua utatubu, haina msamaha kama alivyojidanganya au kama mnavyojidanganya mnaofanya mzaha aliyofanya Nape. Amini nakwambia, amini nakwambia, hakuna marefu yasiyo na ncha. Hawa wahubiri wanawadanganya, wanaosema wanawasafishia nyota, vyenyewe tu vimekalia laana hivyo. Na bana vingine hata wake zao hawajulikani, vyenyewe tu vimekalia laana hivyo, ni vizinzi tu vya kutupwa. Kibali kiko katika mema, na mema yako kwenye maeneo mawili: usimfanyie mtu usilopenda kutendewa wewe, ama usilopenda ndugu yako, mpendwa wako, mwanao, mama yako, wazazi wako, dada zako, ndugu zako watendewe. Na la pili lafanana na hilo, unapomwona mtu mwingine yeyote anatendewa lile ambalo hupendi kutendewa wewe au ndugu zako watendewe, piga kelele, muokoe, msaidie mtu huyo, ndo mema hayo. Baada ya kufanya hayo, hakika yake utapata kibali. Hii ni sauti ya mtu aliye toka nyikani, toka gerezani.
Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya mateso yake, tabu zake. Kwa kuwa mwamuzi na msemaji wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja kutoa adhabu, malipo kwa kila ulilolitenda, si tu baada ya maisha haya katika jehanamu ya milele. Hapana, huenda pamoja na ukubwa wa mnyororo wako, connection yako, huenda takulipa hapa, na wale uliowaumiza watashuhudia sehemu ya malipo itakayokuwa unalipwa. Amen.